Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala ya Ijumaa, na leo tutazungumza kuhusu shuruti za sihat salati aljumaa, shuruti za kusihi kwa sala ya Jumaa. Na leo tutaingia sharti ya kwanza ambayo ni al-imam. Ndugu zangu Waislamu, alladhi ya'muru biiqamatiha, yule ambaye anaamrishwa kutekeleza na kuisimamisha hiyo sala ya Ijumaa, barran, ni sawa sawa au imamu ni mwema au fajiran, au hata imamu awe mwovu, anaweza akasimamisha. Fa idha amara biiqamatiha hakim muslimin, atakapoamrisha kusala Ijumaa kutekelezwa na kusimamishwa ibada hiyo ya sala, kiongozi wa Kiislamu au walii amrihim au ni msimamizi wa mambo yao, wajaba ijabatu munadiha wasayu ilaiha, basi itakuwa ni lazima kujibu yule ambaye atakayeita na kulingania ibada hiyo sala, wasayu ilaiha, na kuikimbilia ili kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo. Sheikh wetu Samahtu Al-Mufti hafidhahullahu ta'ala anasema kwamba kuhusu swala hili, wa alayhi fahiya thabitatun bilkitabi wassunna walijma', jambo hilo limethibiti katika Qur'ani na katika sunna, walijma'i, na makubaliano ya wenye ilmu, wama jaa fi khilafi fi shurutiha, na yaliyokuja kinyume na masharti yake, yarfa'uhu amru alhakim almuslim, basi atayanyua na kutekeleza amri ya kiongozi Uislamu kwa ajili ya kusimamishwa sala hiyo ya Ijumaa. Wa alayhi fa idha uqimat bi amri sultan, itakapoamrishwa na kutekelezwa ibada hii ya sala kwa amri na miongozo ya mfalme aliyopo au kiongozi, lam yujza li ahadi an yatakhallafa minha, haitomfaa kwa yoyote yule ambaye ataweza kuipinga na kuikataa sala hiyo. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi hapa kinachoelezewa ni kwamba kiongozi ndiyo mwenye mamlaka ya swala zima la kutekelezwa ibada ya sala. Kutokana na hivyo basi, atakayepinga baada yeye kuleta uamuzi huo kwamba sala ya Ijumaa isaliwe baada ya taratibu zote kukamilika, basi yoyote ambaye atakayepinga na kwenda kinyume na hivyo, basi huyo itakuwa amefanya kosa, bal na lazima atekelezwe amri yake na kila mmoja ende akimbilie kutekeleza ibada tukufu ya sala. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, tunafahamu kwamba imam ikiwa ni mwadilifu na asiwe mwadilifu, basi sharti la imam ni kwamba yeye atoe amri, basi ishatosheleza. Sio lazima kwamba ni sharti imamu awe mwema au asiwe mwema. Muhimu kwamba yeye ni kiongozi na msimamizi, basi ishatosha sala hiyo kusaliwa katika sehemu hiyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.